Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, mabibi na mabwana, hujambo? Karibu ili nikufahamishe habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari siku ya leo. Tuliona aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta akitembelewa na rais wa sasa William Ruto nyumbani mwake Ichaweri katika kaunti ya Kiambu. Sasa walichokubaliana kimejitokeza wazi. Wandani wa aliyekuwa rais Uhuru Kenyatta wamechaguliwa kuchukua nyadhifa mbalimbali kama mawaziri katika serikali ya William Ruto. Nitakufahamisha mengi zaidi kulingana na mabadiliko ambayo yamefanywa na Rais William Ruto. Kabla nikueleze kwa akina, naomba kushukuru wale ambao mnatutazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Kwa unyenyekevu na heshima kubwa, naomba ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na asante kwa kutii ombi langu. Barikiwa na karibu. Rais William Ruto, kulingana na ripoti ambayo tumepokezwa katika meza yetu ya habari, ni kwamba kulingana na gazeti la The Star linasema ya kwamba Ruto nominates Murkomen as Interior CS. Yaani William Ruto amemteua Kipchumba Murkomen kuwa waziri wa usalama wa ndani humu nchini. Lakini katika haya mabadiliko tunaona wandani wa Uhuru Kenyatta wakiingia serikalini. Mutahi Kagwe alikuwa waziri katika serikali ya Uhuru Kenyatta kati ya mwaka wa 2017 na mwaka 2022, wakati Uhuru alikuwa uongozini kwa kipindi chake cha pili. Mutahi Kagwe alikuwa waziri wa afya wakati huo, lakini sasa hivi kulingana na ripoti ambazo tumepokezwa ni kwamba amekabidhiwa nafasi katika serikali ya William Ruto na kuwa waziri wa wizara ya kilimo. Lee Kinyanjui alikuwa gavana katika kaunti ile ya Nakuru ambaye aliweza kushindwa katika uchaguzi uliopita wakati alikuwa anatafuta kiti hicho hicho cha kuwa gavana katika kaunti ya Nakuru, kwa sababu yule mwaniaji wa chama cha UDA Susan Kihika aliweza kumshinda, na sasa amekabidhiwa nafasi ya kuwa waziri katika wizara ya Trade. William Kabogo alikuwa gavana katika kaunti ile ya Kiambu kwa wakati mmoja na aliweza kuongoza kama gavana kwa miaka 5 tu, akaondolewa na Ferdinand Waititu. Sasa amekabidhiwa nafasi ya kuwa waziri katika serikali ya William Ruto na kuwa waziri wa mawasiliano. Sasa Kipchumba Murkomen ni mwandani wa William Ruto, amebadilishiwa wizara, amehamishwa kutoka wizara ya michezo na sasa hivi ametwikwa jukumu la kuwa waziri katika wizara ya usalama wa ndani. Ikumbuke kuwa wizara hiyo imekuwa ikishikiliwa kwa muda tu na Musalia Mudavadi baada ya Profesa Kithure Kindiki kuteuliwa kuwa naibu rais humu nchini. Sasa ni rasmi kwamba tuko na waziri mpya katika wizara ya usalama wa ndani, na kuna baadhi ya mawaziri ambao wameweza kubadilishiwa nyadhifa kama Salim Mvurya sasa atachukua nafasi ya kuwa waziri, ni kubadilishiwa tu Kwa sababu ni waziri katika serikali ya William Ruto, sasa hivi atakuwa waziri katika wizara ya michezo ambayo imekuwa ikishikiliwa na Kipchumba Murkomen ambaye amehamishwa kuelekea wizara ya usalama wa ndani. Tumeona mabadiliko mengi yakifanyika kule. Ndiritu Muriithi naye amekabidhiwa nafasi ya kuwa mwenyekiti katika shirika la KRA, na mengine nitawafahamisha baadaye. Lakini hii inamaanisha nini? Tuliona Uhuru Kenyatta wakiwa na William Ruto, inamaanisha kwamba kukutana kwao kulikuwa kisiasa, kwa sababu tumeona baadhi ya wandani wa Uhuru Kenyatta wakiingizwa katika serikali ya William Ruto, kumaanisha walichokubaliana kama ahadi ambayo maybe Rais Ruto aliweza kutoa akiwa Ichaweri, ameitimiza kwa kuchagua baadhi ya wandani wa Uhuru Kenyatta. So wale ambao wamekuwa wakiuliza maswali hapa na pale, kiini ama chanzo cha Rais William Ruto na Uhuru Kenyatta kukutana kwao kuna maanisha nini? Kuna maanisha ni kuunda serikali ambayo itawaleta waandani wa Uhuru waingizwe kwa serikali ambayo iko mamlakani sasa hivi. Kukutana kwa hawa wawili ni watu wao kupiganiwa na kupata nafasi mbalimbali katika serikali ambayo iliyopo mamlakani. Kwa hivyo tumejua kwamba majuma mawili ambayo yamepita tangu viongozi hawa kukutana, ndio walisema ya kwamba kukutana kwao ni kuleta umoja, ni sawa, na kuunganisha jamii zote humu nchini ni sawa, na kutembelewa kwa rais yule ambaye yuko mamlakani kukutana na yule aliyekuwa mamlakani ni sawa. Lakini hii picha halisi imeweza kuundwa kwamba yaani kukutana kwa hawa viongozi wawili ni njama ya kisiasa. Point number 2. Huenda sasa chama cha ODM ndio kiliweza kuingizwa kwa serikali, maana tuliona kina Ali Hassan Joho, Wycliffe Oparanya, John Mbadi na Opiyo Wandayi wana ODM wako katika serikali. Na nimekuwa nikisema kwamba hawa viongozi wote watatu kuwa katika kambi moja ya kisiasa ni ngumu. Huenda mmoja atasalitiwa aende nyumbani. Wait and see. Lakini nitaendelea kuwafahamisha mengi, maana tunaendelea kuchambua yale ambayo yanaingia katika meza yetu ya habari. Nitawajulisha wale ambao nimeona yule ambaye alikuwa anashikilia wizara amehamishwa kuwa balozi katika taifa lile la Brazil, Karanja, lakini tutaendelea kuwafahamisha mengi zaidi. Je, niulize swali kulingana na wewe, mabadiliko ambayo yanaendelea kufanywa katika serikali ya William Ruto yataleta matunda? Utatuandikia kwa comment section na tutakuwa tunapitia moja kwa moja. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea humu nchini kisiasa. Naomba tu ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Asante sana, usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up. Ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye for now.